Simamia TV Breaking News. Jina langu ni Goodluck Christopher. Sisi kama Simamia tumepokea taarifa hivi punde ambapo mzee mmoja anayefahamika kwa jina la Cyprian kutoka katika kijiji cha Mrukukumbo amekatwa panga kichwani na mke wake kwa kile kinachodaiwa kuwa mke wake amemwibia pesa.
Na Sipiriani.
Nani?
Sipiriani.
Sipiriani nani?
Frank.
Ni jambo gani ambalo limekukuta?
Jambo lililokuta nimekatwa na mke wangu yote nimekatwa na mke wangu panga. Eti nimemwibia pesa. Hizo pesa mimi sikuiba. Na tena hizo pesa mimi sijui aliziweka wapi. Ndipo nikakatakata panga hivi. Nilikuwa kwa mzee Danieli. Ndipo amenikuta tukiwa tunaongea naye kwa mzee Danieli.
Ndio.
Ndipo aliponikuta akaanza kunisambulia panga bila kujua ni nani. Nilipoanguka chini kwa sababu ya panga hili lililonikata kichwani, ndipo nikakuta ni mke wangu. Eti akadai kwamba mimi nimemwibia hela panga.
Na hizo pesa alikuwa ameziweka wapi?
Mimi sijui alipokuwa ameziweka.
Mke wako anatumia pombe?
Yeah.
Mke wako anatumia pombe?
Huwa anatumia pombe.
Kwa hiyo nadhani mazingira hayo yametokea akiwa tayari ameshatumia pombe au ilikuwa ni akili yake ya kawaida?
Yeye akitumia tu pombe ndivyo anavyokuwa.
Na umekuja hapa saluni kwa ajili ya kunyoa ili uweze kuendelea na taratibu zingine. Umejiokoaje na hilo panga?
Nilipojiokoa watu waliosikia kelele kwa huyo mzee Danieli ndipo ndio walimusika. Walipomsika na mimi nikafanya nini? Nikaona na mzee mwingine akanishauri kwamba nifanye nini, niende kituoni sasa. Ndivyo nilichojiokoa.
Umeshaenda kituoni?
Wakanipa P3 kwanza niende hospitali nipate huduma.
Uko nayo hapo? PF3 uko nayo?
Niko nayo. Yao wakaniambia kwanza nikang'oe hizi nywele zitoke hapa waone pa kunihudumia vizuri, kwa sababu hizi nywele zikiwa hawawezi kunihudumia bila kutoka.
Ehe.
Ndipo nikaja hapa kwenye nani, kwenye nani saluni.
Kwa baada ya kutoka hapa saluni, maana yake unaenda hospitalini kwa ajili ya matibabu. Ni hospitali gani unaenda?
Hapa Kabanga.
Hospitali ya nani, zahanati ya kata, si ndio?
Zahanati mwana.
Aha. Sasa naomba utuoneshe hiyo PF3.
P3.
Lakini pia tunaweza tukampata mke wako na tukapata nafasi ya kuzungumza naye.
Labda mimi sijui, lakini walisema kwamba alikuwa huku.
Kwa baada ya hapo
Sasa amerudi nyumbani.
Kwa sababu tayari umepewa PF3 kwa ajili ya matibabu na ukitoka hapa saluni umesema unaelekea zahanati ya Kabanga.
Ndiyo.
Sasa mimi naomba kitu kimoja. Baada ya kupatiwa matibabu tuweze kuongozana pamoja na kuelekea huko kijijini kwako Mrukukumbo ili tuweze kupata, kama atakubali kuweza kuzungumza na sisi, atueleze imekuwaje mpaka kaamua maamuzi ya namna hiyo. Hayo ni machache ambayo tumeyasikia kutoka kwa mtendewa, lakini sisi kama Simamia TV tutaendelea kufuatilia tukio hili kutoka hapa Kabanga na kuelekea kijijini Mrukukumbo tuweze kuzungumza na mke wa Cyprian ambaye ameweza kufanya tukio hilo, atueleze kinagaubaga tukio lilikuwaje, tusiweze kusikiliza upande mmoja, lakini pia mashuhuda ambao walishuhudia tukio hilo watakuwa na yale ambayo wataeleza yale ambayo wameweza kuyashuhudia. Hivyo nisiwe mwongeaji sana, baadaye tutakuletea mwendelezo wa tukio hili, maana tayari mzee Cyprian ameshaenda kwa ajili ya kupewa matibabu. Atakapomaliza kupewa matibabu, mimi nitaambatana naye mpaka kijijini Mrukukumbo kwa ajili ya kufuatilia tukio hili. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV.